Awali ya yote ni tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya njema na hatimaye tumefika siku ya leo bado tukiwa tuna afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chadema mkoa wa Mbeya, Waheshimiwa viongozi wenzangu wa baraza la uongozi mkoa wa Mbeya, waheshimiwa viongozi wa wilaya hii yetu ya Mbeya, nimemwona mwenyekiti wa wilaya uko hapa, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini uko hapa pamoja na viongozi wengine, waheshimiwa viongozi wanachama wenzangu, waheshimiwa sana waandishi wetu wa habari ambao tumejumuika wote katika sehemu hii ya leo, niwashukuru kwa ujio wenu baada tu ya kupata taarifa ya mwaliko wetu kwamba hii leo Chadema mkoa wa Mbeya tutazungumza na umma wa Tanzania kupitia press conference ambayo tunaifanya hivi sasa. Kwa maneno hayo machache ni washukuru, lakini niwaalike na niombe tuendelee kutekeleza wajibu ambao mnao wa kuhabarisha umma kama ambavyo mmekuwa mkifanya mara zote kwenye mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla wake. Waandishi wa habari, tutakuwa na session kuu mbili ambazo mwenyekiti wetu wa mkoa atazungumza na umma wa Tanzania na wanachama wote na wasio wanachama kuwaiwakilisha Chadema mkoa wa Mbeya, na mambo mahususi ambayo tumepanga atayazungumza leo ni kwanza, ni wote tunakumbukwa kwamba tarehe 27 mwezi Novemba tulikuwa na tukio ambalo kila mmoja wetu na Mtanzania na analitambua, lakini baadaye chama chetu kupitia kamati kuu ya chama waliweza kuketi na mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe aliweza pia kuzungumza na umma wa Tanzania mnamo tarehe 10, siku tatu ambazo zimepita. Kwa hiyo si kama mkoa ni kutekeleza yale ambayo yalizungumzwa na chama chetu. Na session ya pili baada ya mwenyekiti kuzungumza itakuwa ni session ya kupokea maswali kama mtakuwa nayo kutoka kwa waandishi wa habari, na baada ya hapo tutajibu maswali hayo, na mwisho tutakuwa tunatakiana kila la heri kuendelea na majukumu mengine. Na hivyo bila kupoteza muda niseme na waheshimuni na natambua sana uwepo wenu viongozi wenzangu na wanachama ambao mko hapa. Sasa nafikiri kwa muda huu nimwalike mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Masaga Pius Kaloli ili azungumze na umma wa Tanzania, lakini azungumze na wana Mbeya kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mwenyekiti wangu, karibu sana. Karibu sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu maalum ambao tumewaiteni leo. Ikiwa jana tarehe 12 tulikuwa na kikao cha baraza la uongozi mkoa wa Mbeya tukifanya tathmini baada ya uchaguzi. Awali tulikuwa tumefanya tathmini za haraka kwa ajili ya kupeleka taifa ili waweze kuwa na kikao, na siku chache zilizopita tumesikia maazimio ya kamati kuu, lakini sisi kama mkoa wa Mbeya tulitaka tuzungumze na watu wa Mbeya pamoja na Watanzania kuwajulisha nini kilijiri kwenye uchaguzi wa tarehe 27 ambao tunasema ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana mahali hapa kwa ajili ya kutusikiliza. Pasipo kupoteza muda, awali ya yote, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameruhusu siku ya leo tuweze kukutana hapa baada ya kile kinachoitwa uchafuzi wa tarehe 27 mwezi Novemba. Bahati nzuri wengi tumekuwa tuko salama. Katibu wangu wa mkoa alipata hitilafu baada ya kupigana kufanya mapambano makubwa sana na jeshi la polisi na watendaji na alitengua mkono wake, lakini naona leo yuko vizuri. Ndugu zangu, jana tumeangazia mambo makuu mawili na hayo ndiyo nilipenda nijikite huku. Licha ya kuwa chama chetu kimezungumza na Watanzania, mwenyekiti wetu Freeman Mbowe amezungumza na Watanzania kupitia maazimio ya kamati kuu yaliyotolewa tarehe 10, lakini hata hivyo ndani ya uchaguzi huu kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania wanapaswa kuyafahamu, na kiumuhimu sana tulipokuwa tunapitia hizi taarifa za kiuchaguzi huwa tunaangalia kuna taarifa za ndani sisi kama chama, lakini baadaye kuna mambo ya nje ambayo yanawahusu Watanzania wote. Ni muhimu kila mmoja akayafahamu ili ajue wapi taifa letu linakwenda. Lakini kabla sijaenda kugusa, kipekee sana ninawapongeza wagombea wangu wote walioshiriki uchaguzi huu, kwa maana wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe ambao walijitokeza mstari wa mbele kuhakikisha wanasimamisha bendera za chama chetu na Chadema inakwenda kusimama. Niwapongeze wote, nyinyi ni washindi. Ninafahamu kuingia kwenye uchaguzi si rahisi katika taifa letu la Tanzania, unakuwa umeingia kwenye vita. Viongozi tumeona kwamba namna ambavyo watu wamekata tamaa, wanatishwa. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinanunua wagombea, wengine kinawatisha ili tu wasishiriki uchaguzi, na baadhi ya maeneo kuna wagombea wetu walijitoa kwa sababu ya vitisho. Kwa hiyo ninawapongeza wale ambao walikisimamia chama mpaka dakika za mwisho kuhakikisha wanapambana kwa jasho na damu ili kupeperusha bendera ya Chadema ambacho ndiyo chama tumaini pekee la Watanzania. Kwa hiyo ninawapongeza wote ambao walishiriki uchaguzi huu. Lakini ndugu zangu, pamoja na mambo yote, kumekuwa kuna vitendo vingi sana vya kiuni ambavyo vilifanyika siku ya tarehe 27 ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Moja ya vitendo vya kihuni vilivyofanyika ilikuwa jeshi la polisi walikuwa wanaondoka na matokeo, wanachukua maboksi ya kura. Wakishaona kura za Chadema zinahesabiwa zimekuwa ni nyingi, wanachukua ile maboksi, wanaharibu mchakato. Silaha za moto zilipigwa juu na kuondoka na hayo maboksi. Mfano, nina takwimu za Kyela. Kyela tuna maeneo ya kata ya Ipinda, kata ya Ipinda, Ipinda juu, Ipinda kati, huku kote maboksi ya kura yalichukuliwa pasipo kuhesabiwa vizuri. Baada ya kuona Chadema kwa ile pressure Chadema inaendelea kuhesabu kura nyingi, polisi walipiga silaha za moto juu na kuchukua maboksi na kukimbia nayo kupakia kwenye gari, wakidai wanakwenda kuhesabia kura hizo halmashauri. Jambo hili ndivyo ambalo linaonyesha kwamba uchaguzi ndani ya taifa letu imekuwa ni vita, sio amani tena. Mpaka dakika hii kuna maeneo ambayo hadi sasa hivi hayajatangazwa, wamekaa kimya kwa sababu hawajui watatangaza vipi hayo matokeo, maana polisi walibeba maboksi ya kura. Lakini pia eneo jingine lilikuwa ni Busale huko huko Kyela, nako pia polisi walikimbia na maboksi. Hii ni baadhi ya mifano, lakini siwezi kusema taarifa zote. Hii ni baadhi ya mifano na ndagusagusa kwa umuhimu. Mbeya mjini hapa kuna mitaa ambayo Chadema ilishinda kabisa. Ilishinda kabisa na tumemaliza kuhesabu kura vizuri. Kwa mfano mtaa wa Mapambano. Mtaa wa Mapambano, kati ya wapiga kura 304 waliopiga kura siku hiyo, CCM walipata kura 2, Chadema tulipata kura 302. Lakini cha ajabu ni kwamba akatangazwa mtu wa Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya mjini, mtaa wa Mapambano. Lakini pia kuna mtaa wa Tonya huko kata ya Ilomba. Pale Tonya CCM walipata kura 586, lakini mgombea wetu wa Chadema alipata kura 806. Cha ajabu, haya majambazi ya kisiasa yakamtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuwa ndio mshindi wa mtaa wa Tonya, na mgombea wa Chadema akakimbizwa pale mahali pale, maana polisi walikuwa ni wengi sana. Lakini pia kuna mtu mmoja nilimsikia anazungumza kwamba eti Chauma ndio chama kikuu cha upinzani hapa Mbeya. Ni mambo ya hovyo sana. Huko alikokuwa anasema ambako Chauma wameshinda mtaa huo, mtaa ndugu zangu, alishinda mtu wa Chadema, na baada ya mtu wa CCM kuwa na hofu walimtangaza wao mara ya kwanza huyo mtu wa CCM. Baadaye walivyoona hapa ni mambo ya aibu, wakabidi zile kula sasa za mtu wa Chadema wampe mtu wa Chauma. Hicho kitongoji, huo mtaa wamempa Chauma mpaka sasa. Lakini ukweli ni kwamba aliyeshinda alikuwa ni mtu wa Chadema. Pia kuna maeneo baadhi ambayo yalifanyika uhuni pia wa kushangaza sana. Kwa mfano Mbeya vijijini, jimbo la Mbeya vijijini, nikiangazia kijiji cha Ikumbi, hapa walibandika matokeo, mgombea wa Chadema ameshinda. Asubuhi afisa mtendaji akaenda kubadilisha yale matokeo kwamba alikosea na kubandika kwamba aliyeshinda ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na huyo ndio ambaye walikwenda kumwapisha.
Sasa unaweza ukaona namna ambavyo Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM wamekuwa ni waoga, hawawezi tena kuruhusu uchaguzi ufanyike, wanaogopa, na huu wanafanya ni ujambazi kabisa wa kisiasa wa kuwaibia watu maamuzi yao. Hata kusimama mbele ya kamera wanasherekea ushindi, ushindi ambao wanajua hakuna ushindi, ni uhuni mkubwa sana ambao kama taifa tunaletewa, na hii wanalipelekea taifa kuwa na laana, maana viongozi waliopo madarakani hawajachaguliwa, wanalazimisha hawa watu. Kwa hiyo hii inapelekea wananchi kushusha moli ya uchaguzi, na mfano mzuri tumeona katika uchaguzi huu namna ambavyo zoezi la uandikishaji lilianza na namna ambavyo zoezi la upigaji kura limeenda. Kwa mfano, mimi nilikuwa ninasimamia kituo kimoja ndani ya mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Kile kituo cha Itumbi, kitongoji cha Itumbi, waliandikishwa watu 2952. Hao ndio waliojiandikisha. Lakini watu waliokwenda kupiga kura ni watu 600. Sasa unaweza ukajiuliza, mnaandikisha watu 2900 wanapiga kura watu 600, watu 2300 wamesusa. Na sio maeneo hayo tu, kuna maeneo mengi. Kuna kitongoji na jirani hapo walijiandikisha watu 1700 wakaenda kupiga kura watu 300 kitongoji cha Kisimani huko huko mamlaka ya mji mdogo Makongolosi kata ya Matundasi. Sasa hii nimefanya tathmini, ni mkoa wetu mzima hali ndivyo ilivyokuwa. Na si tu mkoa wa Mbeya, ni nchi nzima, kwa sababu ninawasiliana na wenyeviti wenzangu wa mikoa, ni nchi nzima Watanzania wanasusa uchaguzi. Watanzania wanaposusa uchaguzi ni kwa sababu wana hofu, wanajua hata tukienda kupiga kura CCM watajitangaza wao. Mfumo huu aliouanzisha mwenda zake Magufuli unaligharimu taifa mpaka sasa, watu wanaongozwa na watu ambao hawajawachagua. Hii kitu ndugu zangu hakikubaliki, hakikubaliki kabisa na hakivumiliki. Na bahati nzuri kamati kuu ya chama chetu imezungumza mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyaangazia hapo baadaye na tutatoa msimamo kama mkoa. Lakini nataka niseme kwamba Watanzania wanapokosa morali ya kwenda kuchagua viongozi wao wenyewe, tafsiri yake tunapaswa kujitathmini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapaswa kujitathmini yenyewe. Mambo wanayofanya ni aibu. Kama Watanzania waende kupiga kura alafu wanakuwa na kiongozi ametangazwa, mtaa au kitongoji kina wakazi 4000, walioenda kupiga kura ni 300, huyu mwenyekiti anapata wapi baraka za kuongoza? Ashumu tu hata kama ni mwenyekiti wetu kwa mfano wa Chadema, watu wamesusa, wameenda watu 300, huyo mwenyekiti anakuwa na baraka? Maana yake serikali jitathmini, iache wizi wa uchaguzi. Lazima uchaguzi uwe huru na haki ili watu wamchague kiongozi wanayempenda. Tunajua kuna madhara mengi sana kiongozi ambaye hajachaguliwa na wananchi kuwasimamia wananchi. Kwanza wananchi hawapati haki zao, hilo lazima tufahamu, maana mtu ambaye amewekwa sio yule aliyemtaka. Lakini pia yule mtu hawezi kuwa muwazi kwa wale wananchi, maana anajua kabisa hajachaguliwa, hawezi kuitisha mikutano ya hadhara, hawezi kusimamia haki za wananchi. Na kazi kubwa ya mwenyekiti, ndugu zangu, mwenyekiti ni msimamizi wa shughuli za maendeleo, lakini jukumu lake kubwa ni kutetea haki za watu. Sasa hawa watu wanaowekwa na chama hawachaguliwi na watu, watapata wapi nguvu ya kutetea haki za wananchi? Watapata wapi uchungu wa kutetea haki za wananchi? Hawawezi tena kuwa wazalendo kwa sababu hawajapitia katika mchakato wa kuchaguliwa kihalali. Kwa hiyo hapa tunaomba Chama cha Mapinduzi kijitafakari, kama hakiwezi tena kuingia kwenye uchaguzi, hakuna sababu ya kujiita chama tawala. Nchi hii tunajua imewashinda CCM, hawana tena uhalali wa kuongoza nchi hii, hawakubaliki, na ndio maana wanaiba uchaguzi. Na nimekuwa nikisema siku zote, mimi siwezi kusema kwamba eti tuna mbunge mahali popote hapa, maana wabunge nao waliiba mchakato wa uchaguzi, nao ni majizi wa uchaguzi, madiwani wa CCM ni majizi wa uchaguzi, hakuna ambaye alishinda kiuhalali, na hata hao wenye viti wajuzi wote pia ni wezi wa uchaguzi. Sasa kama tunakuwa tuna viongozi ambao wanaiba uchaguzi, wana uhalali gani wa kulinda rasilimali zetu, wa kulinda na kusimamia maisha yetu? Kwa hiyo lazima Chama cha Mapinduzi kijitafakari. Sisi kama Chadema hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kupambana kama ambavyo tulishiriki uchaguzi huu Na hata vitongoji ambavyo vijiji na vitongoji tulivyotangazwa mkoa wa Mbeya kulikuwa kuna vita kubwa sana. Ni maeneo ambayo wanachama walisimama, maeneo ambayo tumeshinda, walipigana wakapambana, ndio hawa jamaa wakaona hapa imekuwa ngumu, lazima tuachie, tuwaruhusu Chadema watangazwe. Lakini maeneo ambayo yalikuwa na watu wachache nje ndio yale maeneo ambayo tumeshinda. Nilikuwa natoa takwimu kama hapa za Mbeya mjini tumeshinda, lakini hatujatangazwa kwa sababu kulikuwa kuna pressure ya watu. Sasa inakuwa ni uchaguzi gani? Sisi kila uchaguzi tu tunajiandaa, tunashika visu na mawe ndio tutangazwe. Kwa hiyo kama taifa tunakokwenda ni hatari sana na ni kubaya. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kujipanga na kufuata utaratibu wa chama chetu, nini kinasema kuelekea kwenye uchaguzi ujao. Lakini kamati kuu ya Chadema imetoa maazimio mengi sana. Toa maazimio kama 10. Sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunaungana na chama chetu kukubaliana kabisa kwamba kulikuwa hakuna uchaguzi, lakini sisi mkoa wa Mbeya tukasema tutatoa msisitizo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, eneo namba 7 tumesema kwa kuwa wananchi wanafahamu viongozi waliotangazwa hawakushinda kihalali katika yale maeneo yote ambayo kulikuwa kuna uchaguzi, hawakushinda kihalali. Wananchi wa maeneo hayo wasitoe ushirikiano wa aina yoyote kwa hao wenye viti waliopita, waliotangazwa. Hakuna kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile. Na tunataka wenye viti wetu wa Chadema ambao walisimama, hao wataendelea kuwasaidia wananchi kuratibu shughuli zao wananchi na kuwasimamia katika mambo yao yote. Kwa hiyo sisi hatutazitambua zile serikali zilizopitishwa na kutangazwa kwa njia isiyo ya halali, tutazikataa, na tunatoa wito kwa Watanzania wa maeneo hayo wote, hakikisheni amuwapi sapota ya aina yoyote. Hakuna kwenda kwenye mkutano, hakuna kutekeleza maagizo ya mwenyekiti huyo aliyepita kwa kuiba kula za wananchi, huyo hana uhalali wa kuwaongoza. Kwa hiyo hili ninaomba hatutalifanyia mzaha, na tuko tayari kupambana, tuko tayari kulipa gharama. Tunajua lina gharama kwa wananchi wetu, lakini tutahakikisha hatuwapi uhalali ili na wao wakiweza waondoke kwenye hizo ofisi za umma, kusiwe kuna mwenyekiti. Lakini jambo jingine, uchaguzi huu unaumiza sana Watanzania. Kama ambavyo nimesema kwamba ndugu zetu wengi sana wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi. Wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mambo ya kihuni yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nitakazia namba 8 ya yale maagizo ya kamati kuu ambayo inasema hatuwezi kushiriki tena uchaguzi bila ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, na uchaguzi wa serikali za mitaa haupaswi tena kusimamiwa na TAMISEMI. Maana hawa TAMISEMI ndio ambao wanaratibu huu wizi, ndio ambao wameajiri mfumo mzima wa watumishi mpaka chini. Kwa hiyo hakuna mtumishi ambaye hawezi atapuuza maagizo ya bosi wake. Kwa mfano, nilienda kituo kimoja nikakuta wale wasimamizi wa uchaguzi wanaoapishwa, mmoja ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mwalimu wa sekondari lakini ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri ninamfahamu na nimeshamuona mara kadhaa kwenye mikutano ya CCM. Ninamwambia mtendaji wa kata, huyu mtu hapaswi kuwa msimamizi wa uchaguzi, anasema ni mtumishi wa kata yangu, hivyo mimi nina hayo mengine siyajui. Nikamwambia huyu hataingia, aidha wewe upone au mimi niwe gerezani, labda pengine huyu mtu atasimamia uchaguzi. Tukaenda kwa mkurugenzi wa halmashauri akamuondoa yule mtu. Sasa unaweza ukaona uhuni kama huu unafanywa maeneo mangapi na maeneo ambayo viongozi hawafiki. Uhuni huu unapofanywa, maana yake wizi unaendelea kuhalalishwa. Kwa hiyo tunataka uchaguzi wowote ule, TAMISEMI wamepoteza uhalali wa kusimamia uchaguzi, na chama chetu kimetoa msimamo wake kwamba tutaenda kwenye uchaguzi ambao TAMISEMI itasimamia tena. Tunataka tume huru ya uchaguzi ndiyo isimamie huu uchaguzi. Kwa kamati kuu imetuagiza tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kudai madai ya katiba mpya ambayo katiba mpya itatupelekea kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi ambao hauwezi kuwa huru na haki, Na tukumbuke kwamba mwakani tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujiandaa na uchaguzi mkuu, kwa namna yoyote ile tusikubali tena kurudishwa kwenye uchaguzi tukiwa tuna hali ile. Kwa hiyo sisi kama chama tumeendelea kujipanga na kujiandaa na mambo yote hayo kuelekea kwenye uchaguzi wa mwakani, kwamba tusiyarudie haya makosa. Aidha tuamue kuuacha huu uchaguzi, hawa mabwana wakae wenyewe, au aidha tutumie mbinu badala. Na hapa kwa sababu kamati kuu imeagiza, niwaombe sana wadau wote wa siasa, ni wakati wa kuungana, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali za kiraia, tuungane kwa pamoja. Athari za uchaguzi haziiathiri Chadema peke yake. Athari za uchaguzi zinaathiri maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Uwe mwandishi wa habari, uwe mtumishi wa serikali, uwe nani, maamuzi ya hovyo kwenye uchaguzi yatakugharimu tu, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mfano, huu ndio unaanzisha mzizi wa chini wa maendeleo. Kwa kama hatuwezi kupata watu smart ambao wamechaguliwa na watu kihalali, maana yake tunaongozwa na maboga kuanzia chini. Utapata madhara kwenye mtaa wako, hautapata barabara, kero ndogo ndogo za kwenye mtaa wako zitaendelea kuwepo na kila mmoja atapata madhara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, viongozi wa dini, taasisi zote, tuungane, tukemee vitendo hivi ambavyo vinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunaunga mkono maazimio ya kamati kuu ya chama chetu na kwamba tutaendelea kutekeleza, na tunaomba watu wote tuyachukue kama ni maazimio ambayo yanapaswa taifa hili la Watanzania wote wajulishwe, na tukikubaliana na kile ambacho kamati kuu ya Chadema imesema. Leo yalikuwa ni hayo machache ya kuzungumza nanyi Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mbeya, ili kufikisha meseji kwa watu huko chini wajue nini ambacho kilijiri kwenye uchaguzi wa tarehe 27 na nini ambacho kimejiri baada ya ule uchaguzi, viongozi wanasemaje. Sisi kama mkoa tumeona tuseme na nyinyi hayo machache, lakini kama kamati kuu ilivyoagiza, tunaendelea kuomba ushirikiano kwenu ili mfikishe hizi message, wananchi waamke na waamue kuchukua hatua, maana kama wananchi hawatachukua hatua, uhuni huu utaendelezwa na Chama cha Mapinduzi.
Asante, na ni imani yangu maswali yamemalizika. Sasa tutayajibu kwa namna ambavyo mwenyekiti atatuongoza mwenyewe. Naam. Nafikiri ukaribia sasa uyajibu ya.
Nianze na swali la Komba wa Big Star ambaye ameuliza kwamba kwa sababu tumesema kwenye maeneo ambayo uhuni ulifanyika tusiwatambue hao viongozi, wananchi watapata vipi huduma? Ni kwamba kuendelea kupewa huduma na watu ambao hawakuchaguliwa na huku wakijua hawakuchaguliwa ni kuendelea kuwapa kiburi cha kuendelea kuiba uchaguzi. Tunavyowataka wananchi wawanyime ushirikiano, tunajua kuna kazia kadhaa watazipata wananchi, lakini wanatakiwa watumie akili za ziada katika kuwafikishia message ya watu ili waondoke kwenye ofisi za umma, ili maeneo hayo kusiwe kuna viongozi. Kuna maeneo Njombe wanafanya vizuri sana. Sasa hapa sitaki kuambia watu wafanye nini, lakini watu watabidi wachanganye na akili zao za kichwani ili huyo mwenyekiti naye pia hapo ofisini pasikalike, wahakikishe anaondoka kwenye ofisi ya umma, maana hana baraka. Kwa hiyo wasitoe ushirikiano kwa maana ya kwamba kwa lolote lile, ili yeye sasa akose uhalali wa kukaa ofisini kuwatumikia hao wananchi akijua kwamba hakuchaguliwa nao. Kwa hiyo baadaye mwafaka utapatikana kwa kumleta mtu ambaye atatoa huduma hizo. Kwani mwenyekiti, kipindi cha wenye viti waliposimamishwa, waliokuwa wanasimamia ofisi hizo za mitaa walikuwa ni wakina nani? Si kuna watu walikuwa pale ofisini na mihuri ilikuwepo. Kwa hiyo huduma zitaendelea kutolewa. Kwa wao wananchi wasikubali, watumie akili za kichwani vizuri, wazichanganye, watajua namna ya kufanya ili kumnyima huyo mwenyekiti ushirikiano asiweze kutawala mahali hapo. Lakini pia tunasema mara nyingi kwamba tushiriki uchaguzi. Safari tumesema sio tu kushiriki uchaguzi, kutakuwa hakuna uchaguzi. Yaani hatutakubali uchaguzi ufanyike. Sio kwamba tunasusa, yaani uchaguzi ukiitishwa ambao hatujapata mwafaka wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, huo uchaguzi hautafanyika kabisa. Hatutakubali uchaguzi ufanyike bila kubadilisha Madai au matakwa ya sisi kama cha siasa ambao ni wadau wa uchaguzi. Maana kuna vyama ambavyo vipo tu kama wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Kila kitu utasikia wanasema kiko sawa, kiko sawa. Hivi vyama haviwezi hata kusimamisha wagombea. Sasa sisi kama Chadema ambao ni wadau wakubwa wa uchaguzi, tunapolalamika kila siku na madai yetu hayatekelezwi, tunasema safari kutakuwa hakuna nini kushiriki uchaguzi. Tutaona hayo mambo yao mengine watafanyia wapi, lakini hatutakubali kwenda kwenye uchaguzi ambao tunaona kabisa una viashiria vya kuiba uchaguzi. Hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna mabadiliko ya madai yetu tuliyoyapeleka kama chama. Huo uchaguzi hautafanyika, si tu kushiriki. Na uhitaji wa tume huru bado uko pale pale. Tumesema tunaendelea kuhitaji tume huru, tunaendelea kupaza sauti kwa sababu tunafahamu bila kuwa na tume huru ya uchaguzi hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao utakuwa ni huru na haki. Kwa hiyo bila kuwa na tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tume huru litaendelea kuwa ni dai letu la msingi, hatuwezi kuliacha, kama ambavyo chama kimeendelea kudai miaka 30 iliyopita mpaka leo. Tume huru ya uchaguzi litaendelea kuwa ni dai letu la msingi sana. Ted nafikiri ameuliza la kutokutoa ushirikiano, tumejibu tayari. Lakini mwananchi, tulishinda vingapi na vingapi hatukutangazwa? Mimi nilivyokuwa natoa hotuba yangu nimetoa mifano michache, lakini katibu kama kutakuwa kuna takwimu nzima atawaletea. Hiyo ni mifano michache ya wazi ambao taarifa zilinifikia moja kwa moja, nimeitoa hiyo mifano, hayo maeneo ambayo tulishinda na hatukutangazwa. Lakini kiujumla, karibuni maeneo yetu, kwa mfano huu mkoa kuna maeneo ambayo ni ngome za Chadema na wao CCM wanafahamu. Huwezi ukasema Mbeya mjini ambao ni ngome ya Chadema leo wetu wana Chadema wote wameondoka au wamekufa, maana yake eti CCM imeshinda vitongoji ya mitaa yote 181. Ni swala utani, kitu ambacho hakiwezekani. Nafikiri na ninyi mnajua. Kwa hiyo kulikuwa kuna huu uhuni uliofanyika ndani ya jiji lote la nini? La Mbeya. Ukienda Kyela bado ni ngome yetu, Rungwe ni ngome yetu. Sasa unasemeje kote huku tumeshindwa kutangaza kwamba hawa na Chadema wanaoichagua Chadema kila siku wameenda wapi? Unaweza ukajiuliza hivyo. Kwa hiyo mimi nimetoa mifano michache kwa hayo maeneo ambayo nilipata data za haraka ambayo wenye viti pia walinifikia na viongozi wangu walipata hizo taarifa. Tunaendelea kufuatilia, kama kutakuwa kuna ulazimu, nafikiri katibu wangu yupo atazileta. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo ya wazi kabisa nilikuwa nataka niwaoneshe mfano kwamba kulikuwa kuna rafu na hakukuwa kuna uchaguzi. Kuhusiana na hatua za kisheria tunazochukua kwenye maazimio ya kamati kuu, kamati kuu itaendelea kuhakiki, imesema sisi kama Chadema tutaendelea kuhakikisha tunashinikiza jumuiya za kimataifa zijue Tanzania hakuna tena uchaguzi, ni nchi ya kidikteta, hakuna tena uhuru wa kiuchaguzi, ili kusudi nchi hii ikiwezekana iendelee kuwekewa vikwazo vya kisiasa, maana haitendi haki kwa wananchi wake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hatua ambazo sisi kama chama tunazichukua na ni maamuzi ya kamati kuu, na sisi kama Mbeya tunayaunga mkono, hatuwezi kwenda kinyume, kwa sababu namna ya kushughulika na hawa madikteta ni kwenda kwa huko ambako kwa mabwana wakubwa ambao wanawalamba miguu wanapoomba misaada, wajue kabisa kwamba ndani ya taifa letu hakuna tena uchaguzi, hakuna demokrasia, Tanzania ni nchi ya kidikteta. Kwa hiyo haya pengine yatawafanya turejee mezani na kupata mwafaka wa kisiasa ili tuweze kupata haya madai yetu tunayoyadai kila siku.